Karibu sana msikilizaji na mtazamaji siku ya leo, kama ilivyokuwa desturi yetu katika channel ya LODNESS Enterprises, tunajifunza makala mbalimbali ambazo zinaweza kutujengea na sisi uwezo wa kuweza kutengeneza bidhaa zetu na kisha kupeleka masokoni ili kwamba tuweze kujiajiri na sisi kupata vipato vyetu endelevu. So msikilizaji, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini kama hujasubscribe nikukaribishe, kama unapenda ujasiriamali subscribe ili kwamba tuwe pamoja. Msikilizaji, katika utengenezaji wa sabuni ya maji liquid soap, so hatua ya kwanza lazima uvae vifaa kinga kama unavyoona. Kuna maski, gloves, lakini pia huyu bwana amevaa mpaka miwani kwa ajili ya usalama wa afya yake. Kwa hiyo msikilizaji, lazima uzingatie vifaa hivi kwa ajili ya usalama au kwa ajili ya tahadhari. Lakini pia lazima uhakikishe kwamba una jaba mtu wa kukorogea, lakini pia maji yako umeyapima. Lakini msikilizaji, kuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako, nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Karibu kupitia hizo namba za 0783500971 nitakuhudumia. Lakini kama unahitaji utaratibu wa mafunzo pia tutext kupitia hizo namba. Yamkini uko pale hujaenda mbali kiuchumi, lakini unatamani kufanya kitu ambacho kinatumia mtaji mdogo, basi sisi kama LODNESS tunaamini katika ujasiriamali. Hapo kwenye jaba msikilizaji, nikupeleke kwenye utengenezaji wa sabuni ya maji. Hapo nimemimina chumvi, jina lingine inaitwa sodium chloride, lakini pia nimemimina silesi ambayo inaitwa Texapon, kazi yake kubwa ni mapovu. Na hivi kiungana msikilizaji, chumvi huwa inatusaidia kusaga hii silesi, maana silesi bila chumvi huwa haiwezi kumomonyoka vizuri. Kwa hiyo zoezi ambalo linafuata msikilizaji ni kuanza kukoroga. Msikilizaji, ni kuombe sana, kama unapenda ujasiriamali, humu ni sehemu sahihi. LODNESS Enterprises, utajifunza na utaondoka na ujuzi mzuri. Lakini kama unahitaji kujua zaidi kuhusiana na vipimo, tutext kupitia hizo namba za simu ambazo zinaonekana kwenye display. Lakini pia tumekuandalia hicho kitabu kama kinavyoonekana, tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 ikiwemo hii sabuni ya maji ambayo tunaitengeneza siku ya leo. Baada ya kukoroga msikilizaji, hakikisha kwamba chumvi pamoja na silesi vinashikamana vizuri. Ukitaka kujua chumvi ni kiasi gani, utachukua kitabu. Ukitaka kujua silesi pia ni kiasi gani, unaweza ukachukua kitabu au ukaingia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp kupitia hizo namba zeni ukaanza kujifunza. Baada ya kuona chumvi imemomonyoka vizuri na imeshikamana vizuri na silesi, tunaanza kuweka jagi moja la maji huku tunaendelea na ukorogaji. Msikilizaji, kumbuka kwamba ukorogaji ni kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Isifikie wakati imefika labda umechoka kuelekea upande mmoja ukaamua kugeuza, hapana. Unaweza ukatoa matokeo ambayo si mazuri. Baada ya kuhakikisha kwamba imechanganyikana vizuri, unaanza kuapply. Hii hapa tunaweka ni sodium benzoate kwa ajili ya kuifanya sabuni yetu iweze kuishi muda mrefu bila kuharibika, na hii hapa ndo kitu pekee ambacho kinatupa sisi expire date ya bidhaa yetu iweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Lakini pia tunamimina perfume. Leo tunatumia perfume ya lemon ambayo inanukia vizuri kabisa kwa ajili ya wateja wetu kama wanatumia kufulia, kudekia, hata kuoshea vyombo pia perfume ya lemon iko vizuri. Baada ya kumimina perfume hii hapa tunamimina ni glycerin. Tunataka mteja wetu baada ya kumaliza kutumia bidhaa yetu asipauke mikono yake. Msikilizaji, kumbuka kwamba nakupitisha katika hivi vitu ili kusudi kwamba uweze kupata mwanga mkubwa zaidi wa kufanya ujasiriamali ili uweze kujiajiri. Na nimesema kwamba kama unahitaji kufahamu vipimo ni kiasi gani, ni vizuri tukawasiliana kupitia hizo namba za simu au ukachukua nakala yako ya kitabu ukaweza kujiajiri na ujasiriamali. Baada ya hapo msikilizaji, nitachukua chombo kingine kidogo. Kwenye hiki chombo kidogo nitaweka maji kiasi, kisha nitamimina soda ash light. Na soda ash light msikilizaji, kumbuka hii ndio huwa inatumika pia kutengenezea hata sabuni za unga. Lakini hapa tunaitumia kwa ajili ya kuneutralize sulfonic acid. Na ndio maana hapa tumeamua pembeni tukoroge soda ash light pamoja na sulfonic acid. Kwa hiyo hapa tumeshamimina soda ash tayari kwenye maji kiasi fulani. Ukitaka kujua vipimo utajipatia nakala yako ya kitabu, zeni tutakuwa pamoja. Baada ya hapo tunamimina sulfonic acid. Hii ni acid msikilizaji, na ndio maana unaona tunachukua tahadhari. Hizi ni kemikali. Kwa hiyo muhimu sana uzingatie vifaa kinga popote pale unapokuwa unatumia. Aidha unaweza ukawa unazishika, unazihamisha sehemu, au unatumia katika kutengeneza kutoka kwenye malighafi kuwa product, lazima pia utachukua tahadhari.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba reaction ya povu jingi kabisa baada ya kuchanganya soda ash pamoja na sulfonic acid. Na hatua ambayo inafuata sasa, tunaenda kuunganisha huu mkorogo B ambao tumekoroga sasa hivi ambao una soda ash pamoja na sulfonic acid, tunaenda kuunganisha na ule mkorogo A ambao ulikuwa na slesi pamoja na chumvi na vitu vingine. Then tunaunganisha pamoja. Na hapa msikilizaji, tutakoroga na tutaweka yale maji ambayo yalikuwa yamesalia ili kutimia idadi ya zile lita ambazo tulikuwa tumekusudia. Kwa hiyo msikilizaji, baada ya hapa hatua hii, hatua iliyobakia ni kuweka yale maji yaliyosalia, lakini pia kuweka rangi ambayo labda unaipenda au wateja wako wanaipenda. Baada ya hapo msikilizaji, utaifunika sabuni yako angalau kwa masaa 3 mpaka 5, itakuwa imeshusha lile povu lote na itakuwa tayari kwa ajili ya kupaki. Kwa weka lebo vifungashio vyako, peleka sokoni. Kwa hiyo msikilizaji, nikualike sana katika ujasiriamali. Kama unapenda kujifunza, sisi kama Lodness Enterprises kazi yetu ni kuwajengea uwezo watu wengine na wao waweze kutengeneza bidhaa zao kisha kupeleka sokoni. Kwa hiyo kwa mahitaji zaidi, namba zetu za simu hizo hapo, karibuni.